Ya Tiamu Baby hapa ndani ya BIN K TV Online. Leo nipo na Max Vocal pamoja na mke wake tukipiga story moja mbili tatu. Leo nimekuja kuwatembelea katika kitaa chao, kuuliza maswali machache, kuongea na Max Vocal, pia kuongea na mke wake. Mambo vipi Helena?
Safi.
Mzima?
Yeah.
Max inakuwaje?
Poa.
Mbona kinyonge babu, nini shida?
Tupo tu mazingira, hali ya hewa.
Mazingira yanafanya unakuwa kinyonge hivyo.
Yeah.
Mbona Helena tunamuona yupo kinyonge kinyonge, au unauma mama la mama?
Ah.
Na wakati ushaolewa au Max anakuzingua nini?
Amna.
Tuambizana kwa kupiga nini afu unashindwa kutuambia, tunaelewa.
Ah, dalili za mwili tu hizi lakini nipo poa.
Au ndo mimba inasumbua mamangu.
Ah, sijui sasa. Yeah.
Okay, ngoja nije kwa Max kwanza. Max, mishe zinasemaje kwanza? Mishe za kazi nini, maelekezo ya kitaa yakoje kwanza?
Mishe ziko poa, ingawa kwamba tumekaa kimya, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu, tupiga mwingi taratibu taratibu ya.
Ya, na kweli ni pia umekaa kimya katika sanaa. Siku hizi hatukuoni mara kwa mara sana katika nyimbo nini, kutoa video mbalimbali hatukuoni sana. Shida nini babu?
Ya, imebidi nikae hivyo kwa sababu bado kuna process ambazo zinatengenezwa na vitu ambavyo vinarekebishwa, kwa sababu wanasema kwamba siku zote taratibu ndo mwendo. Ingawa kwamba ukimbia kuna mwendo pia, lakini taratibu ndo mwendo, kwa sababu kila kitu huwaga kinahitaji utaratibu ndo vizuri ya.
Au baadaye nitangia, yani kabla hata ya kuoa, kuna kipindi fulani ulitoka katika timu ya Killer Music, si ndio? Ukawa na management yako peke yako. Sasa tukashindwa kuelewa management yako peke yako, tukaona kama vile inafeli nini, tunasikia tena umesharudi ze Killer Music. Ni kweli au?
Hamna, sio kwamba eti nimesharudi Killer Music, na ikiwa kwamba nimerudi Killer Music nafikiri watu mtatambua na watu wote watajua ya. Bado nipo Max, na sio kwamba eti nipo Killer Music ama nipo Max kama Max, but mi nipo tu. Kwa hiyo watu mtajua kama nipo Killer Music au niko peke yangu.
Au majukumu ya familia kutengeneza mke nini tangia umeoa, na tangia kabla ya kuoa tumeona umeshakuwa yani umepoa sana, sio kama zamani ulivyokuwa Killer Music na sasa hivi ni tofauti sana.
Ya, nafikiri kwamba hiari ya macho ilisababisha mimi nikae kimya kwa muda kidogo, kwa sababu kuna track ambazo nilifanya kabla ya mimi kuwa mgonjwa wa macho. Ya, hivyo ikanibidi nitoke hapa niingie Sumbawanga kwenda kutibiwa.
Kwa hiyo ulikuwa unaumwa macho ukuoa unaona kabisa au?
Kuna kipindi nilikuwa sioni, ilichukua kama siku 3 hivi sioni.
Na ndio ugonjwa wako unakusumbua sana.
Kwa sasa hivi naona vizuri na sio kwamba eti inanisumbua mpaka sasa hivi, no. Yeah, but ni kwamba baada ya hapo nikawa nimetoka. Sasa zile ngoma ambazo nilikuwa nimefanya nyuma ndo ambazo niliposti. Na bosi wangu alifanya gharama nyingi sana kwenda kunitibisha kule. Kwa hiyo ikabidi kwamba niambie bro, nataka kwanza tutulie kwanza nijaze vitu kwenye account yangu. Kwa hiyo ndipo bado tumekaa kimya, tunasubiri na mwezi mwenyewe unafikia kuna nini wa kufanya kazi. Yeah.
Ya, ngoja tuongee kwanza na Helena kidogo. Helena, inakuwaje mama la mama?
Poa.
Tumekuja hapa tumekuta uko peke yako, afu bi mkubwa hatujamkuta, yuko wapi?
Sinaga bi mkubwa.
Hatufichi.
Ya, mimi sinaga bi mkubwa.
Lakini alikuwepo na nasikia kwamba aliondoka.
Ya, alikuwepo ila alikuwa sio bi mkubwa.
Alikuwa ni nani?
Alikuwa mtu tu hapa anakuja tu kujihifadhi.
Alikuja kujihifadhi na wakati alikuwa ni mke wa nanili wa mume wako ambaye ndo bwana wako ambaye ni Max mwenyewe.
Alikuwa sio mke, maana ingekuwa eti ni mke wake wala mimi nisingekuwa hata hapa. Ningewachia, ila alikuwa sio mke ndio maana.
Tunasikia baada ya wewe kuja hapa bi mkubwa wako akaondoka. Au awali kwamba nyie na yeye sasa hivi mna uadui mkubwa na mna ratiba tena kuongea tena?
Hatuna wadui, maana aliondoka kabla mimi sijakuja hapa. Ya, aliondoka kabla mimi sijakuja hapa.
Kwa unategemea huko mtaani maneno anayoongea na kuongelea vizuri wewe kama wewe Helena?
Anavyoongea mimi nasikia sikia na napuzia, maana inaingia akilini zaidi sana. Maana anachoongea si kweli.
Ya Max, umemsikia Helena alivyosema kuhusiana na mke wako wa kwanza. Ni kweli kwamba mlikuwa mnamhifadhi, alikuwa sio mke wako?
Yeah, nafikiri nishaongea mara nyingi sana kana kwamba Max nilikuwa sijaoa kwa sababu
Kwa yule mke wako alikuwa ni nani yako? Au alikuwa ni binamu yako? Ya, labda tuchukulie hivyo kwa sababu yani hiyo ni kitu ambayo ipo na inajulikana ulikuwa na mke, lakini kwa mtoto hapo mimi kwa upande wangu sijajua kiukweli.
unajua kwamba nyinyi watu ndio mlikuwa mnajua hivyo. Kwa sababu nafikiri ilichukua muda sana. Unajua vitu vya nyumbani hauwezi ukajua, sawa? Wewe ulikuwa unaishi kwenu, mimi naishi kwetu, sawa? Kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba nilikuwa sijaoa kwa sababu nilikuwa naishi kwenye mazingira ambayo mwanaume hapatikani kuishi na mke wake. Yeah, but
Lakini alikuwa ni mke wako, si ndio?
mimi alikuwa sio mke wangu.
Alikuwa ni nani? Kwa hiyo utamchukua tu mwanamke tu from nowhere tu unakuja kumleta nyumbani akae nyumbani.
Sio mimi ndo nilimchukua.
Nani alimchukua?
Fikiri walimleta nyuma yangu wakati nilikuwa nimeenda kutibiwa macho, wakamleta nyumbani kwetu. Ya, walivyomleta nyumbani kwetu na mimi nikafika. Sasa yeye alikuwa anakaa kwa dadi, mimi nilikuwa nakaa kwa bibi yani. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa mazingira mawili tofauti.
Yeah. Kwa hiyo Helena, wewe kwa upande wako kuhusiana na hilo swala, wewe kama mwanamke pia, afu upendi mwanamke mwenzako naye kudharaulika. Wewe kama wewe unaweza kuongea nini kuhusiana na bi mkubwa wako? Yaani aliyekuwa bi mkubwa wako basi tuseme. Kwa sababu umemkana sio bi mkubwa wako, haumjui na hutaki kumjua.
Ya, mimi namjua ila sikuwa najua kwa neno la bi mkubwa a. Maana mimi mwanangu mwenyewe hajawahi kuniambia sema ile ni bi mkubwa. Angekuwa ashaniambia ningemuita bi mkubwa, ila bwanangu mwenyewe ashakataa sio bi mkubwa na alikuwa hajaoa. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema eti yule ni bi mkubwa wangu, ya hapana.
Kwa hiyo unaamini kipindi alikuoa wewe alikuwaje nani? Hajawahi kuwa na mwanamke mwingine hapa nyumbani zaidi yako wewe?
Alikuwa hajakuwa, maana alikuwa kwanza, yaani tuseme kisi na kwamba naishi tu mke na mume, walikuwa hawaishi hivyo. Kila mtu kwanza alikuwa kivyake.
Kwa hiyo unaamini kwamba Max alikuwa ampendi yule mwanamke?
Ya, kila mtu alikuwa kivyake. Yeye hapa anakaa kwa bibi yake na yule mwanamke alikuwa anakaa kwa baba yake.
Kwa babake kivipi? Yani sielewi.
Baba yake mkubwa kule ambapo anakuwa anaishi huyu ndio kwenye alikuwa anaishi yeye.
Lakini si nilikuwa na Max pia.
Ni kwao kweli, ila
Sasa yani kwa nini sasa, subiri kwanza. Max, kwa nini sasa akae kwenu kama sio mke wako?
Unajua siku zote wazazi tuliweza kuzaliwa nao wana tabia tofauti tofauti, sawa. Nafikiri wakati nipo Sumbawanga ndo naelekea, kuna vitu ambavyo nilimwambiaga babangu. Ya, kuna vitu ambavyo nilimwambiaga babangu.
Au mwanamke alikuja nyumbani kuishi kwa kudai kuwa nanili ni mjamzito?
Ya, yani alikuja na ujauzito kifupi. Akawa ameletwa nyumbani kwetu.
Na ujauzito akadai ni wa Max.
Ya, akawa amedai kwamba ni wa Max. Na nikawa nimemwambia basi poa, kwa sababu nyinyi mmelazimisha, mwekeni hapo, lakini mimi sio mke wangu. Kwa sababu nyinyi ndio mmelazimisha. Na mimi siwezi nikasema hichi kwa sababu kwamba eti kisa kwamba nampenda Helena sana, ndio niseme kwamba eti oh Helena kwamba mimi nilikuwa sijaoa ndio hivi na hivi. Nafikiri watu wote wanajua kwamba Max nilikuwa nimeoa. Lakini kwa upande wangu mimi ndio watu wanavyoweza kufahamu.
Ulikuwa umeoa mke wa kwanza.
Lakini kwa upande wangu mimi Max nilikuwa sijaoa.
Unajua nini? Unajua nini Max? Sasa hivi tunasikia umepotea sana kimuziki kwa sababu ya wanawake. Shida nini babu?
Sio kwamba kisa wanawake, kwa sababu mwanamke mimi aweza akanikataza kwamba niache kuimba.
Yaani tangia umeingia katika mahusiano na Helena, yani vitu vyako vingi tunasikia kwamba vimekwama, yani hutaki kusikia cha mtu chochote, yani ni wewe tu na mke wako, yani hutaki hata masuala ya kazi nini wala chochote. Ni wewe tu na mke wako, ni kweli?
Ya kuna. Sasa mke ni mke na kazi ni kazi. Kwa sababu yeye kama kaja nyumbani kwetu aweza kalala.
Ni kazi ni kazi, lakini umeshapotea, yani sasa hivi umepotea, umepotea, umepotea kabisa. Yani mpaka hata kusikika sasa hivi labda kwa mtu ambaye anakufuatilia zaidi sana ndo anafuatilia kazi zako ndo anaendelea kukusupport, lakini kwa watu ambao tulikuwa tunakujua hapo kabla na sasa hivi ni tofauti sana.
Ya, ni tofauti kwa sababu unajua siku zote siku huwaga zinabadilika na siku sio moja. Kwa sababu nafikiri mtu akiingia kwenye shida fulani huwaga inamrudisha nyuma kwa kiwango fulani. Kwa sababu nafikiri ngoma zote ambazo nilizifanya kwa ukubwa zilikuwa ni ngoma za nyuma. Baada hapo nikaja nikafanya mateso kustuza tu kwamba watu kwamba mimi bado nipo. Bosi wangu aliniambia hapana, fanya kwanza hii mateso iposti, wajuze watu kwamba bado upo, sawa? Alafu tuangalie jinsi gani
Yaani bosi wa group lako, kwa sababu sasa hivi haupo Kila. Na tunasikia kwamba sasa hivi umeshamwomba bosi wa Killer Music msamaha, unataka kurudi tena Killer Music. Ni kweli au?
sasa mimi niombe msamaha wa nini?
Kwa sababu tunasikia huku ulipokuwa zamani management haina pesa za kutosha na yani haiko vizuri kwa wewe unavyopenda. Ndio maana tunasikia umerudi Killer Music na umeshaenda kuomba msamaha.
Hivi unajua kitu kibaya ni kipi? Tukiangalia kwanza mazingira ya hapa, sawa? Hakuna ngoma ambayo inaweza ikafanyika, sawa, ikiwa na hela zaidi ya 500,000. Sawa. Na mtu aliyoko Marekani akiwa anafanya kazi vizuri. Mi management yangu ina pesa. Ana hela.
Sasa kinachofanya unapotea sasa hivi katika sana nini?
Mimi najua sababu yangu. Sio kwamba eti napotea, amna, nimekaa kimya.
Kisa nini sasa?
Nina sababu zangu sasa. Mimi
Huwezi kutuambia tukajua?
siwezi nikwambia. Ila ilinibidi kwamba nikae kimya. Yeye mwenyewe aliniambia hapana dogo, inatakiwa kwanza ukae kimya mwezi fulani afu tutafanya vitu vikubwa. Ina maana bado vinaandaliwa vitu vikubwa, sio kitu kidogo kwamba tu tunafanya back to back back to back. Hatuendelee, tunabaki baki hapa tu. Sasa hiyo back to back hapa.
Okay, basi poa. Basi poa. Tungependa uongee neno lolote kwa mashabiki zako, kwa watu wanaofuatilia kazi zako. Ungependa kuongea nini?
Cha kuambia ni kwamba Max sijakaa kimya. Nimekaa kimya kwa sababu mnaona kwamba mimi sifanyi kazi. Lakini hivi soon nitafanya, tena nitafanya vikali sana kwa sababu nafikiri mnaelewa kazi zangu nyinyi mashabiki zangu mnaonipenda, wasionipenda mnajua kwamba huyu jamaa huaga hajui kuimba. Hivi karibuni nakuja kufanya tena na mnisubiri, Max I'm coming.
Okay. Okay, poa, tumeshukuru sana. Ya, ulikuwa na mimi hapa Tiamo Baby ndani ya BIN K TV Online. Ningependa kukumbusha usisahau kusubscribe, like, share and comment.